Mtazamaji wa Mpenja TV, karibu sana popote ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Huenda leo nimekuletea one of the most interesting story ambazo umewahi kuzipata kupitia Mpenja TV. Upande wangu wa kushoto ninaye kijana mchapakazi na historia yake kwenye mpira ni kubwa kwa namna moja au nyingine. Kwa ufupi kabisa alianzia Moro Kids pale Morogoro, watu wa kule wanapaita Moro Kids. Baada ya hapo akatimkia Young Africans na ni miongoni mwa vijana wachache waliopata bahati ya kusomeshwa na Young Africans kwenye level zake za elimu ambazo amesoma. Alihamia JKT, baada ya JKT takriban misimu minne na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni mkaguzi msaidizi wa uhamiaji. Anapatikana hapa Zanzibar. Niko naye kwenye dimba la Amani Complex. Jina lake ni Issa Ngao. Nataka tuzungumze naye hapa walau machache kile ambacho anaweza kutueleza story yake kwa ufupi, ilikuwaje akafika hapo, utaratibu wa soka umekuwaje, na Moro Kids pia kule nao wafahamu kwamba kijana wao ambao wao wamemkuza mpaka leo yuko hapa na maisha yake yanakwenda vizuri kweli kweli. Mimi naitwa Diego, picha na Alvin Trend, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Cha kujuza tu ni usisahau GSM Water, boss kasema kata kiu, pata maji GSM ukata kiu, mambo ya murua na burudani kweli kweli. Karibu sana Komba, tuzungumze na mkaguzi msaidizi wa uhamiaji Tanzania. Yeah. Hiyo imenihangaisha.
Of course, kwa sababu sio kawaida yako, lakini ndio kama hivyo ulivyosema, wala hujakosea.
Sawa sawa. Vipi hali lakini?
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Zanzibar ndio makazi maalum? Yaani hivi tunavyozungumza makazi yako sasa hivi ni Zanzibar.
Kwa sasa hivi makazi yangu ni Zanzibar kwa sababu ndipo napofanya kazi sasa hivi hapa.
Okay. Sawa sawa. Nilipewa story yako fupi, umepita Moro Kids, miongoni mwa academy ambayo nyota wengi wanaohudumu kwa mpira wa Tanzania wamepita mule, na ni nyota ambao kwa sasa ni maarufu na ni icon wa mpira wa Tanzania. Wakati ambapo safari yako inaanza ukiwa Moro Kids mpaka sasa, hapo katikati ulikuwa kuna nini mpaka jambo la mpira tumeliweka pembeni kwanza?
Sio kwamba tumeliweka pembeni, yani of course kipindi chote mpaka nakuja huku Zanzibar nilikuwa nacheza mpira, isipokuwa kwa kipindi hiki kidogo nimepata injury, nimepumzika, lakini ni mchezaji mpaka sasa hivi ni mchezaji, isipokuwa tu nimepumzika kutokana na injury ambayo niko nayo kwa sasa hivi.
Okay. Mapumziko mpaka muda gani?
Almost zaidi ya miezi 6. Kwa sasa hivi nina miezi 4 hapa.
Uliumia nini?
Shida na shida ya diski hapa kwenye kiuno, kwa diski.
Diski. Unasha kusikia mtu amevunjika diski?
Ni diski tu imesogea kidogo kwenye uti wa mgongo, kwa hiyo imeleta changamoto kidogo.
Sawa sawa. Nini ambacho umekimisi sana uwanjani?
Of course unajua kila mtu anakuwa na hobi yake. Mimi hobi yangu tangu huko nilipotoka nilikuwa napenda kusoma, napenda kucheza mpira. Kwa hiyo nimemiss sana kucheza mpira, lakini kwa sasa hivi nashindwa kutokana na hali ambayo niko nayo.
Okay. Kwa ukiwa kama hapo kwa Amani unaangalia vijana wanapiga kipute pale unatamani kweli, lakini da.
Of course hamu inakuwepo, lakini sasa unajua lazima ufuate ushauri wa daktari. Kwa sababu sasa hivi siruhusiwi kutumia nguvu yoyote, na mpira lazima utumie nguvu.
Okay.
Mazoezi lazima utumie nguvu, mechi utumie nguvu. Kwa hiyo ndio maana nimepumzika kwa sasa hivi ili nipate recovering nzuri.
Sawa sawa. Tuzungumze kuhusu Young Africans. Wewe ni miongoni mwa vijana wachache ambao walipata bahati ya kuhudumiwa baadhi ya mahitaji kipindi ambacho unasoma kwenye ngazi za chuo. Ilikuwaje mpaka ukawa mmoja wa watu ambao wamepata bahati hiyo, na aliyesuggest hicho kitu kitokee ni nani?
Unajua kipindi kile nakumbuka ni mwaka 2012. Nimetoka kwenye taasisi yangu Moro Kids Morogoro, baada ya kumaliza tu form 6 shule ya Alpha James Sekondari ambayo ipo Morogoro, basi nikapelekwa pale Yanga Afrika. Baada ya kufika pale, kipindi kile kiongozi mwenyekiti alikuwa Manji, katibu mkuu alikuwa Tiboroa, na baadhi ya viongozi kina Bin Klebu, kina Seif Magali, wote walikuwepo. Mwalimu wangu alikuwa Salvatore Edward. Kwa hiyo baada ya kufika pale nikakaa nao chini nikaongea nao. Basi kwa hiyo kilichotokea baada ya kunisajili, nisajiliwa kama under 20. Kwa mimi binafsi niliwaambia natarajia kuingia chuo. Kwa hiyo naomba baadhi ya huduma ambazo kwangu zitakuwa shida basi nisaidiwe. Sasa kwa sababu walikuwa interested na mimi mchezaji, alafu pia naenda kusoma, ilikuwa so excited. Kwa hiyo walikuwa radhi kwa hilo, wala haikuwa shida.
Okay.
Na hata baadaye nikakutana na katibu wangu Tiboroa nikamuelezea naye kwa sababu najua msomi yule. Kwa hiyo ikawa rahisi sana kwangu. Kwa hiyo mahitaji madogo madogo ambayo ilikuwa yana cost ilikuwa rahisi sana mimi. Kwa hiyo kiujumla mpaka namaliza miaka 3 nikiwa Yanga nimepata support kubwa sana kutoka kwao.
Ni miongoni mwa taasisi ambazo pia hutazisahau.
Of course, yani siwezi kuisahau kwa sababu wamenipa kitu kikubwa, kwa sababu kipindi kile Natoka kabla ya chuo, mzee wangu alikuwa anashindwa hata kunipa ile ada ya shule kwa sababu maisha yalikuwa. Kwa hiyo wakati nipo pale, baada ya kupata hiyo fursa nikaongea na mzee wangu, nikaambia mzee, bwana mimi nimepata sehemu, kwa hiyo kuanzia leo masuala ya ada nini, kwa kila kitu atasolve. Kwa hiyo hata mzee mwenyewe pia alifurahi.
Sawa. Kwenye ile zao la Moro Kids ambalo wewe ulikuwepo, pasina shaka kuna ambao hamjaenda sana kwenye mambo ya football. Hamjaona mwendelezo mzuri kwenye upande wa mpira wa miguu. Wako ambao wamefanikiwa kwenye mpira wa miguu ambao mpaka sasa hivi unawaona na ulikuwa teammate nao kipindi mko Moro Kids. Ukiona nao mnazungumza, huwa mnaambiana nini?
Of course tuna kwa sababu watu ambao nimecheza nao mimi wapo wengi.
Na unitajie pia majina yao.
Kwa mfano kuna Shomari Kapombe, kina Salim Bonde, kina Juma Abduli, ingawa kipindi kile kina Juma Abduli wao walikuwa tayari watu wazima.
Mablaza tunasema kwa lugha ya mtaani.
Mablaza. Kwa hiyo hata mimi nilipofika pale ilikuwa kutokana na ile nidhamu yangu, uchezaji wangu, mwalimu pia alinipendekeza kuwa kapteni. Kipindi hiko alikuwa Shomari Kapombe ndio kapteni, baadaye baada ya mimi kuja pale mimi ndio nikawa kapteni. Kwa hiyo kipindi hicho chote kuanzia mwaka 2009 mpaka mwaka 2012 nilikuwa kapteni. Kwa hiyo tunapokutana siku zote huwa napenda kusema Mungu anakupa unachostahili, sio unachotaka. Mimi binafsi sikutegemea siku moja nitakuwa katika taasisi ya jeshi la uhamiaji. Sawa, lakini unapotembea unakutana na watu wengi wanakushauri, sawa. Kwa hiyo wengi wamenishauri, bwana, kulingana na elimu yako hii ukipata kazi pia itakusaidia. For instance, wakati naingia JKT nilikutana na kiongozi wangu anaitwa Brigedia Mabena ambaye ndiye alinishauri kwa kiasi kikubwa, alikuwa mtu wangu wa karibu. Akanitolea baadhi ya mifano, bwana, watu wamecheza mpira lakini elimu hawana, mwisho wa siku mpira wameumia, hawawezi kuendelea, maisha yao magumu. Lakini wewe ukiwa unasoma shule, ukija ukipata kazi yako, mpira utakuwa unacheza lakini itakusaidia. Kwa hiyo binafsi nikikutana nao huwa napenda kuwashauri, bwana, kama umeamua kucheza mpira basi effort yako iwe huko. Mimi niliamua kucheza mpira lakini pia niliamua kusoma. Kwa hiyo sikutarajia kwamba ipo siku nitakuja kufanya kazi humu, kwa sababu mawazo yangu yalikuwa ni mpira tu. Lakini of course niliwekeza kwenye mpira. Kwa mpaka sasa hivi nilipofikia nashukuru Mungu.
Mambo yanaenda vizuri.
Mambo yanakwenda vizuri, nashukuru Mungu.
Sawa. Hapa Zanzibar, miongoni mwa matukio makubwa ambayo wiki hii yameshika vichwa vya habari ni mchezo wa Young Africans na CBE. Hiyo taasisi ambayo wewe hautaisahau kwenye akili yako. Jumamosi na mchezo hapa. Mimi nataka uniambie kidogo, kama mchezaji, mtu mwenye uelewa mkubwa na football, mdau wa mpira, unaona mchezo ambao utakuwa wa namna gani ukiangalia namna ambavyo chama lako Yanga pamoja na CBE lilivyo?
Mechi
Au nimekupa uhusika?
umenipa uhusika direct yani. Lakini mechi ni ngumu. Na hususan katika mashindano haya makubwa kila watu wanashinda kwao. Kwa mimi na asilimia kubwa mechi itakuwa ngumu, lakini bado nawapa kipaumbele Yanga, wanaweza wakashinda.
Okay. Asilimia ngapi?
Zaidi ya 70%.
Okay, basi hiyo 100.
70 inatosha.
Kwa ile kauli ya mpira uheshimiwe.
Mpira unaheshimiwa, lakini hata ukiangalia nafasi za timu jinsi zilivyo, sawa. Kwa hiyo mimi bado naipa kipaumbele Yanga.
Okay. Sawa. Tumalize kwa hili Isa. Zungumza na wanamichezo ambao wanatamani siku moja kufika mbali kwenye mpira wa miguu kutoka kulingana na uzoefu wako, taaluma yako pia uliokuwa nayo, kazi unayofanya kwa sasa, zungumza nao walau kidogo, waambie chochote ambacho wanatakiwa kukifanya siku moja wafike kwenye ngazi za juu za mpira wa miguu.
Of course kila kitu kinahitaji effort. Yaani wewe ukihitaji kucheza mpira basi ujue kuna miiko ya mpira, sawa, lakini pia vile vile kuna vitu vingi ambavyo havihitaji uvifanye kama mchezaji. Kwa hiyo kama umeamua kucheza mpira basi tumia effort zote, kila kitu ambacho kitakufanya wewe uweze kucheza mpira. Binafsi mimi yani mpaka leo hii napenda sana kucheza mpira, na huwa hata nikikutana na baadhi ya watu, na isitoshe nipo kwenye mchakato, ingawa bado kuna mambo yalikuwa tofauti, lakini nataka niandike kitabu ambacho kinahusiana maisha yangu mimi ya mpira pamoja na shule. Nadhani hii pia itakuwa inspiration hata kwa baadhi ya watu kwamba sio mchezaji kwamba unapomwona mchezaji basi hana elimu. Hapana, wapo wachezaji ambao wanaweza wakasoma, wanaweza wakacheza mpira. Kwa nadhani kupitia kwa kitabu pia kitafanya watu wengi kujaribu kuiga kile ambacho nimekifanya au wengine ambacho wamekifanya. Kwa hiyo nadhani itasaidia, lakini muhimu kama ni mchezaji basi effort yako kubwa iwe kwenye mpira.
Hivi JKT ndio ilisababisha wamefika uhamiaji?
Wakati nipo JKT, kwa sababu kipindi kile nilikuwa tayari nishaenda ile kozi ya awali ya JKT, sawa. Kwa hiyo zinapotokea hizi nini posti za ajira, unakuwa unachagua bwana, nataka kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo kutoka JKT zilikuja posti za uhamiaji. Najua tayari na mimi nishaingia kwenye mfumo ule wa kiajira. Kwa hiyo nikaona sio mbaya, nikaingia huku, kwa hiyo nikafanya ule usaili, basi nikafanikiwa kuwepo huku. Na uzuri wakati nipo kozi, viongozi wangu waliniambia bwana, sisi tuna timu kule Zanzibar, kwa hiyo tunahitaji uende kwa ajili ya kufanya nini? Kuwepo kwenye timu. Kwa hiyo mimi nilikuja huku, nilikuwa nishaajiriwa tayari. Kwa hiyo nimekuja huku kwa lengo la kucheza timu ya uhamiaji.
Sawa sawa.
Tumekuja tumecheza, tulikuwa ligi daraja la kwanza mpaka tumeipandisha kipindi chote kwa mimi nikiwa kapteni. Mpaka sasa hivi nimepumzika nikiwa kapteni, lakini kutokana na hizi injury ndio maana kwa sasa hivi nipo nje ya mpira kidogo.
Position yako?
Nacheza namba 6.
Namba 6. Namba 6 kuna muonekano fulani ukoga nao. Unajua kama namba 6 hata ukimuona sura tu sio mpole.
Of course ukiniona mpole, ila wanaonijua wanafahamu.
Wanajua shughuli yako. Sawa bana Issa, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako.
Asante.
Binafsi nimechota baadhi ambayo umenieleza. Nikushukuru sana na pia nikutakia kila la heri kwa mwendelezo wako wa utafutaji.
Asante sana na nyinyi nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awajalie kwa kazi ambayo mnaifanya inshallah.
Amina inshallah. Sawa. Mwanamichezo huyo ni Issa Ngao, miongoni mwa vijana ambao wamezaliwa kwenye kituo cha kukuza vijana kwenye mpira wa miguu Moro Kids pale Morogoro. Watu wa kule ndio watamka hivi Moro Kids, lakini tulikuwa nje ya Morogoro sisi tunasema Moro Kids kwa namna ambavyo inatamkwa kwa lugha ya Kiingereza. Tumezungumza naye mengi, kubwa ni kutueleza uzoefu wake kwenye mpira, imekuwaje mpaka sasa hivi amefika kwenye issue za uhamiaji na nafasi aliyokuwa nayo, safari yake ya Young Africans, sababu ya yeye kufika uhamiaji mpaka sasa na vingi ambavyo mmemsikia. Sina la ziada. Mimi naitwa Diego, picha nakupa Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo. Ndugu zetu wa karibu Betika, kwa shilingi 1000 unapata nafasi ya kutandika jamvi takriban mechi 3, odds ni nono na kuwa mmoja wa washindi ambao watapata tiketi za VIP kwenye michezo mikubwa ya ligi kuu NBC. Kwaheri.